Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena wasikilizaji wetu wapendwa wa kipindi hichi cha msururu wa historia kuhusu mpira wa Mombasa na vitongoji vyake. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa 9 Septemba mwaka 2024, nimeitenga siku ya leo mimi mwenyewe kuhadithia kuhusu historia yangu na safari yangu katika harakati za mambo ya mipira, kwa vile nilihusika sana katika mambo ya mipira katika maisha yangu. Ndio nimejaribu kukusanya kusanya yale ninayoyakumbuka, ingawa sio yote, kwani mwanadamu huwa ana kiwango chake cha kukumbuka. Kwa hivyo nitakayoyakumbuka nitajaribu kuyahadithia vile nilivyoyashuhudia, na kwenu nyinyi naomba muwe ni wasikilivu ili sote tupate kufaidika na changamoto hizi za historia ya mpira. Karibuni. Naam, kwa hakika mambo ya historia ya mpira katika maisha yangu yamechangia sehemu kubwa sana, sababu ni mchezo ambao nilioenukia nao kuanzia udogoni mwangu. Nilipata ushawishi mkubwa wa mambo ya mpira kwa sababu rafiki zangu wengi ni watu waliokuwa ni wachezaji wa mpira. Kwanza kabisa mimi mwenyewe nimezaliwa mwaka 1964 katika mtaa wa Timboni, na Timboni ni pale karibu na klabu ya Congo Boys, nyumba mbili, nyumba moja, nyumba mbili, yani katikati ya nyumba yetu na Congo Boys kulikuwa na nyumba moja. Hapo ndipo nilipozaliwa katika huo mwaka, na kulingana na historia nilizowahi kuzipata ni kwamba mjombangu mimi marehemu sasa hivi Muhsin Abdul Karim alikuwa ndiye goalkeeper wa kwanza wa klabu hii, wa timu hii ya Congo Boys, kwa sababu wao, yeye na wenzake ndio waliokaa pamoja katika mtaa wakashauriana ya kwamba kwa nini na sisi hatuanzi timu. Na hiyo pengine ni katika miaka ya 50 na pale mwisho mwisho pale, hata kabla mimi sijazaliwa. Wakaungana ungana vijana wa pale wakafungua timu ya Congo Boys miaka hiyo, na mimi kuinukia nikawa ni mtaa wangu, naiona timu ya Congo Boys ikicheza wakati huo wakivaa mashati meupe alafu mikono mirefu rangi ya bluu. Hayo niliyashuhudia mwenyewe, na ikawa kama watoto wadogo, watu wakienda kuangalia mechi na sisi tukienda tukiangalia Congo Boys wakicheza. Na wachezaji niliwahi kuwaona mimi ni kina Kibenye, kina Swala Ara, kina Mwenye, hao niliwahi kuwaona mwenyewe, Hassan Osham wakicheza katika timu ya Congo Boys. Katika mwaka wa 1972 nikiwa na umri wa miaka 8 nikapelekwa skuli kwenda kuanza kusoma skuli ya Serani Primary School. Na Serani kuingia kukawa wanafunzi pale, nakumbuka kama hivi wenzangu wengi ambao tulianza darasa la kwanza pamoja mpaka darasa la 7, wengi wao tulimalizikia kuwa ni wachezaji maarufu. Walikuwa wakijulikaniwa mitaani mwao kwa uchezaji wao. Watu kama Hakim Jafar marehemu alikuwa akicheza Congo Boys baadaye, Fadhil Khamis naye Fadhili vile vile Congo Boys. Kulikuwa na Ali Yusuf kutoka Kibokoni, kulikuwa na Maha kutoka Wananyuki, kulikuwa na Andochi kutoka naweza kusema Cosmo, kulikuwa na Abdurrahman Harith, huyu tukimuita Magogo kutoka mtaa wa Ingilani, kulikuwa na Athman Khamis kitoka tulikuwa tukijua kwamba akiwa anatoka Kongowea. Kulikuwa na Anno, huyu akitoka Nyundo. Kulikuwa vile vile na Ustadh Hassan kutoka Nyundo vile vile. Sasa ushirikiano wetu na yale mapenzi ya mpira ukawa umenoga katika skuli, tukipenda sana mpira. Wakati mmoja tukawa katika somo la PE, Physical Education, na PE kwetu tunajua ni boli. Basi tukitolewa nje pale, mwalimu akiitwa Mr. Katana. Mr. Katana akachukua mpira akatuweka pale vijana wote akatuambia chezeni mpira sasa. Akachagua timu mbili, timu moja huku na moja huku. Tukaucheza mpira, tukaucheza mpira. Yani vijana tulikuwa tunakwenda mbio sana, tunakwenda mbio na tukiucheza mpira kwa mapenzi yetu. Ulipomalizika mpira, Mr. Katana akatuweka pamoja sote, akatuambia sasa leo nataka kutafuta kapteni wa timu yenu. Tukaona atakayechaguliwa kapteni ni nani sasa, na atatumia mbinu gani Mr. Katana kuchagua kapteni? Ukumbuke hilo ni darasa la kwanza nalokuambia, 1972. Mr. Katana akasema kapteni wenu ni yule aliyetoka jasho jingi. Sasa tukiangaliwa aliyetoka jasho jingi ni mwenzetu akiitwa Fadhil Khamis. Na kwa hakika Fadhil Khamis kuja kuwa mchezaji maarufu sana katika ukubwa wake, mpaka akienda nchi za Gulf kucheza, akicheza Congo Boys, mchezaji makini kabisa Fadhil Khamis. Na Fadhil Khamis sasa babake akiitwa Hamisi Mtoto, Mombasa nzima ikimjua mchezaji kama wanavyojulikana wale kina Badiali kina nani, kulikuwa na Hamisi Mtoto. Mpaka leo ukiwauliza wazee, Hamisi Mtoto ndiye babake Fadhil Khamis. Anyway, hilo ni chaguo la mwalimu aliyetoka jasho jingi akawa ndio kapteni wetu, na ni jambo ambalo sikuwa rahisi mimi kulisahau mpaka hivi. Naam, wengi wananitangulizia maswali kama mimi ninavyowauliza baadhi ya wenzetu waliokuwa na majina tofauti. Na vile vile mimi naulizwa na wengi, sisi twasikia jina lako unaitwa Zgarden. Hili Zgarden, hebu tueleze lilitokaje, lilitokea wapi, likawakawaje mpaka ikawa hapo? Naam, kwa hakika ni historia nayo pia ya kuhadithia wenzangu. Ni kwamba katika mwaka wa 76 tulihama sisi kutoka mtaa wa Timboni tukahamia mtaa wa Kidogo Basi. Pale Kidogo Basi kufika, tukakutana na grupu mpya ya vijana wa pale wakakamavu, vijana waliokuwa na mapenzi sana na mpira. Na kufika hapo tukakuta kwamba kulikuwa na timu ya generation ambayo iliyonitangulia mimi, wakubwa zetu wakijiita Taifa Stars. Alafu pia nikakuta kwamba kuna na vijana waliowafuata wao age mate yangu wakijiita 11 Brothers. Lakini timu hizi Taifa Stars na 11 Brothers ni timu ambazo hazikuwa katika ligi ya district ya Mombasa, lakini ilikuwa ni timu tu kama timu nyingine za mtaani. Walikuwa wakijishughulisha vizuri sana wenyewe kujiandalia mechi za kirafiki, wanakwenda mtaa tofauti tofauti. Na zamani vijana walikuwa kabla ya kuagizia mechi, kwanza hukaa chini wakashauriana, kisha kukaandikwa barua. Hayo niliyaona vijana walivyokuwa na ule ukakamavu wa kufuatilia mambo yao wenyewe. Kuandikwa barua, kunapelekwa barua mtaani, mtaa fulani, haya mechi siku fulani, saa fulani, alafu watu wanacheza mechi kama hizo. Mimi nilikuwa ni kijana mdogo wakati huo, na pana mtu mmoja ambaye kwa hakika historia ya hii timu ya 11 Brothers hutoweza kuikamilisha bila ya kumzungumza yeye. Ama mtu huyu amechangia sana kwa timu ya 11 Brothers katika uchezaji wao. Mtu mwenyewe ajulikana na ni mtu comedian, mchekeshaji, akijulikana kwa jina la Mutanichoka. Kwa hakika Mutanichoka amechangia pakubwa sana kuhusiana na timu ya Eleven Brothers, kwa sababu sikumbuki mimi kujiunga na Eleven Brothers mechi yoyote kuchezwa bila ya Mutanichoka kuwepo pale uwanjani. Alikuwa ni official, natural official, manake yeye ni msimamizi wa timu, anahimiza vijana wafanye good performance wakati wowote. Wakiharibu anakuwa mkali juu yao, wakitengenea anafurahi, na ule uchekeshaji wake ulikuwa ukichangia katika timu ya Eleven Brothers, wachezaji wakimpenda Mutanichoka. Na kwa hakika ilikuwa watu wakicheza mechi basi Mutanichoka huwa hakosekani. Na kwa hakika kwa mara kwa mara tunapomkumbuka mwenzetu Mutanichoka, sisi tunasema Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake na amwingize peponi kwa rehma zake. Sasa Mutanichoka akatubandika majina sisi pale, haswa mimi akawa amenilenga sana. Unajua zamani sisi Mombasa tukicheza mchezo wa gololi. Sasa gololi zina kategori zake, zina viwango vyake. Kuna wengine gololi nyingine zinaitwa mabunta, kuna magwaru, kuna manyu. Watu wa Mombasa wanaelewa nafikiri nikizitaja zile kategori za gololi. Halafu kuna gololi nyingine ndogo zikiitwa vipopro. Vipopro ni vile vigololi vidogo vilivyokuwa vikitengezwa. Mutanichoka akatubandika jina sisi vijana wadogo wadogo pale, ile generation iliyokuwa inafuata, mimi na wenzangu kina Hamid Kiduazi, kina Korea, ndugu yangu Jamal, tukawa tunaitwa vipopro. Sasa hili jina vipopro mimi likanimea sana, kwa sababu mimi nilikuwa ni mkakamavu, saa yote huwa niko pale, na mara nyingi sana nikipenda kushindana na huyu Mutanichoka. Sasa wakati mmoja kukanyesha mvua kubwa sana, ikawa pale klabu mvua inavuja kwenye makuti. Ilipokuwa mvua inavuja kwa wingi, likaja shauri kwamba lazima tufanye mchango, na tukichangisha pesa tutanunua makuti tuzibe. Basi mimi nikawa ni mtu wa kwanza kusimama nikasema, ikiwa tutafanya, mimi nikiwa ni kipopro, nikasema ikiwa tutafanya mchango wa kununua makuti, basi msimamizi kama ni huyu Mutanichoka, mimi sitoi mchango, sitoi hata ndururu. Mutanichoka kanambia, wewe kuanzia leo kwanza tukufukuza hapa klabu sisi. Basi kuona kwamba makuti yamechakaa, tukafanya mchango mpya, lakini ule mchango ukawa unasimamiwa na Mutanichoka. Mutanichoka akasema leteni pesa hapa shilingi shilingi, alafu tutanunua makuti tuweke. Mimi nikasema kama msimamizi ni Mutanichoka, mimi simo, kwa sababu hapa hakutonunuliwa makuti hapa. Ikawa mimi na yeye manake tit for tat, mimi nampinga tu kwa sababu yeye saa yote akituita vipopro, akitupiga ngoto, akitufukuza nje ya klabu. Nikasema bwana, mchango wa makuti ikiwa Mtanichoka ndo msimamizi, mimi sitoi. Basi Mtanichoka officially bwana akanifukuza klabu bwana, asema wewe ndio huingii tena hapa sasa. Basi nikatoka na huzuni nyingi, nimefukuzwa klabu, nikaenda nyumbani, nikaanza kulalamika nyumbani. Basi mamangu mwenyewe alikuwa akinipenda sana na akipenda kunisupport mambo yangu mengi ninayomwambia. Ananiambia, sasa huzuni zako nini mwanangu? Nikamwambia mimi ninafukuzwa klabu, na sababu ya kufukuzwa nawaambia maneno ya ukweli kwamba huyu mkimpa mchango wenu pesa zitaliwa na hamupati makuti. Basi akanifukuza. Haya, sasa wataka vipi? Nikamwambia mama, bwana, kama una mapeni nipe mimi mwenyewe nitajenga klabu yangu.
Si lazima ya klabu hii ya Eleven Brothers. Mimi nitajenga kijiklabu changu, atakaye kuniunga mimi atakuja, lakini mimi nimewahakikishia kwamba klabu ya wanayoijenga kuchangia makuti haitofaulu. Basi ghafla jamaa wakaniona nimeshika sururu, naanza kuchimba peke yangu katika kona moja ya nyumba yetu pale, nikapiga square 4, nikaenda zangu stesheni kule kwa Makalasinga, nikaokota okota mbao mbao peke yangu, nikabeba nikaja. Watu wakaona huyu jamaa vipi huyu? Naambia bwana, msikizeni, si lazima ya klabu yenu. Mimi kama ni klabu, mimi najenga yangu hapa, na vile vile watu watakuja katika klabu yangu. Amini usiamini, nikasimamisha klabu nzuri sana. Nikaenda nikamuomba tena mamangu pesa, namwambia nataka mfuko wa simiti. Akanipa pesa, nikaenda nikanunua mfuko wa simiti. Nikaja watu wakaniona na koroga na simiti, sasa naweka floor peke yangu, kazi zote nimefanya peke yangu. Mpaka wale wakubwa wa ile timu ya Taifa Star wakawa wanasema, jamani, hapa bwana pana kitu chaendelea. Huyu kijana kwa nini kwanza walifukuzwa hapa? Ni kwa sababu amesema maneno. Je, kama yale maneno ni ya kweli? Basi haikuchukua siku mbili tatu, mimi naendelea kujenga klabu. Mara naona jamaa klabu kubwa wanaanza vita na kutukanana, nini nini nini. Waambia bwana, pesa za klabu zinitolewe za makuti na mtanichoka. Ashazila pesa bwana. Haya, mwaona yule kijana waambie hapa kwamba hizi pesa basi za makuti tagueni mtu mwingine, kama ni huyu yeye hamo. Sasa hatuna cha makuti, hatuna chochote bwana. Sasa wakiniangalia mimi niko katika klabu yangu napanda maua, nimetengeza mabenchi, nimeweka floor, nimeweka paa pale juu. Hayo makuti nimenunua kwangu kiasi, makuti kama 30 hivi, nikafunga funga mwenyewe. Basi wale wakubwa wakubwa zangu wakaja klabu, wakatembelea klabu ile, akiweko Bantumu, akiweko Jumadari, akiweko Hamisi Uhuru. Wakaja bwana na wakawa wanafurahi na kucheka, wanaambia, ama kweli wewe ulikuwa ukiitwa Kipopro, hii klabu tutataka kuita Kipopro's Garden. Kipopro's Garden, yani garden ya Kipopro. Bantumu akasema na hili jina Kipopro pia liondolewe hili, kwa sababu wewe si Kipopro tena, ikiwa ulisimama ukasimamisha klabu na ukafaulu na klabu yako, hii Kipopro hii tutaiondoa, tuibakishe Zgarden. Ndio likaja hilo jina Zgarden, Zgarden. Klabu ya nani? Klabu ya Zgarden. Bwana, nikafurahi sana, jamaa wakaniunga mkono na wakanambia, bwana, rudi katika klabu yako ile ile ya zamani, na sisi tumethibitisha kwamba maneno yako ni maneno ya kweli. Kwa hivyo hilo jina la Zgarden kwa kuondolewa Kipopro ikabakia Zgarden, Zgarden, Zgarden mpaka hapo. Basi kutokea mwaka wa 1976 mpaka mwaka wa 1978, miaka hiyo miwili ndio tulioishi mtaa wa Kidogo Basi. Baadaye tukahama tukarudi mtaa wa Kuze, na hapo Kuze ndipo tulipoishi mpaka wakati niliposafiri kuja zangu Canada. Hapo mwaka wa 78 katika mtaa wa Kuze nikapata ushirikiano mwingine wa grupu ya vijana wengine wenzangu waliokuwa wakishiriki katika mechi za mitaa. Tukawa na timu yetu tukiita Kuze Strikers. Kuze Strikers tukashiriki katika ligi ya Fort Jesus. Tukawa tucheza mchezo mzuri sana na wachezaji wenzangu wazuri pia nilikuwa nao pamoja, na tukachangamka changamka sana, ndio ikasababisha kwamba katika skuli ya Serani sasa kuchaguliwe timu itakayowakilisha shule ya Serani, na wengi wetu wa pale tukaingia katika timu ya Serani kwa mwaka wa 78 na tukawahi kuwa ni mabingwa wa Mbaraki Zone. Katika mwaka 1978 nilipata fursa ya kuchaguliwa kuwa ni goalkeeper wa timu ya skuli ya Serani Primary School. Wakati huo baada ya kuonekana ukakamavu wangu katika viwanja, nilionekana kuwa mimi ni goalkeeper mzuri. Nilikuwa na timu nikicheza ya mtaani tukiita Kuze Strikers pamoja na kina Abdu Fuadi, Loya Hamid. Tulicheza ligi ya Fort Jesus kule, na nikawa naonekana kwa kuwa mimi nilikuwa ni goalkeeper mahiri kabisa, nilikuwa mzuri katika kulinda goli. Basi hilo likanichangia mimi kuchaguliwa kuwa ni goalkeeper wa timu ya Serani Primary School, na tulishiriki katika michuano ya zone ya Mbaraki, yani Mbaraki Zone, na tukazichachaga timu za Mbaraki Zone kwa mabao mengi mengi, kwa sababu kina Mombasa Primary 10-0, wakija wale Aga Khan 6-0, wakija Mombasa Primary 7-0. Tukenda mpaka tukapambana na kina Mtongwe tukawapiga 5-2. Tukimaliza Mtongwe tukacheza na Shika Adabu hadi kufikia fainali tukacheza na timu ya Likoni Primary School. Kwa hakika mchezo baina yetu na Likoni ulikuwa ni mchezo mkali sana, kwa sababu tulipimana nguvu na tulikuwa katika nguvu sawa. Fainali ikachezwa katika uwanja wa pale Mbaraki ambao ni uwanja wa Congo Boys, na kwa hakika hiyo ndio mechi yangu ya kwanza kuona mashabiki wengi wakihudhuria na kushangilia. Mechi ikachezwa ikawa ni mechi iliyonawiri kabisa kwa kuwa na vifijo na nderemo, shangwe kwa timu zote mbili. Serani nzima ilikuja uwanjani na Likoni nzima ilikuja uwanjani. Na alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, mechi ilivyokuwa, jinsi ilivyokuwa kali, mwalimu mkuu Mr. Siraji akiwa hapo, mwalimu wa michezo Mr. Siraji akiwa hapo na mwalimu mkuu Mr. Omar Suleiman akiwa hapo, wakatuambia hatuwezi kukubali kushindwa leo, lazima mutumie mbinu zozote. Mchezo ulikuwa mzuri sana na hatimaye tulitoka kuwa ni washindi kwa bao 2-1, na tuliposhinda tukasherehekewa sana. Mechi hiyo ndiyo ikawafanya timu ya Congo Boys wakaona kwamba huyu kijana wa mtaani kwetu hapa Timboni hatufai kumchelewesha. Akapigwe picha. Siku ya pili yake nikaenda kupigwa picha pale Fontanella, picha ikatiwa kadi, kadi ikatumwa Nairobi kwa sababu ya kuwa registered kama mchezaji wa Congo Boys. Nikaingia katika timu ya Congo Boys nikiwa na umri mdogo, na nikawa ni tabia yangu nilikuwa ni mtu wa mazoezi sana, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ni hobi yangu, mpira. Wakati wowote mimi ni mpira tu. Kwa hivyo nikawa ni mtu wa kuattend mazoezi kwa wingi, na mazoezi yakanifanya nikaenuka, nikapata maarifa mengi. Na kutokana na usaidizi wa magolkipa waliokuwa na tajriba kubwa, waliokuwa na experience kubwa vile vile, ningetoa shukrani zangu sana kwa jinsi walivyojitolea kunisaidia katika coaching zao, akiwemo Coach Dalo ambaye ni Chila marehemu, vile vile goalkeeper aliyekuwa wa Congo Boys Kasimu na hata vile vile Ahmed Kipusa, Kipusa vile vile kulikuwa na Shahidu, na hao ni baadhi ya wale ambao waliokuwa wakijitokeza kuja kunisaidia hapa na pale, na bila ya kumsahau pia vile vile goalkeeper Chaka. Chaka ni goalkeeper wa zamani kabisa wa Congo Boys, kabla hajaenda kunyakia Mombasa Breweries. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya experience ambazo pia nilizopokea kutoka kwa hao magolkipa waliotangulia. Nilipata fursa pia ya kuchaguliwa kama vice captain wa timu ya Congo Boys wakati fulani wa election ya timu kufanywa. Abu Golo akawa ndiye captain na mimi nikachaguliwa kama assistant captain. Kwa hivyo nikawa pia nikazidi kupata umaarufu wa management ya timu kwa sababu nilihusika pia katika tukio tukipanga list ya timu ya mechi ambazo zilizotukabili.